Safari hii tusingependa kusikia. Mwaka juzi kulikuwa na malumbano makubwa sana pale bungeni. Tumbaku haitaki kununuliwa, tumbaku sijui na nini. Nchi hii hatuna viongozi wengi. Nchi hii tuna rais huyu mmoja. Sisi wote tunafanya kazi kuhakikisha tunatekeleza maagizo. Ikifikia hapo, serikali tutachukua hatua tunazoona zinafaa. Ndio maana hata kwenye korosho tulipoona mambo hayaendi, tumechukua hatua. Watu sasa hivi wanahaha, wanahangaika, sijui tuuze, sijui tunataka korosho. Haipo, hatuuzi. Sasa watu wengine wanaanza kusema hatuna uwezo wa kubangua. Hata kama hatuna uwezo, tumesema hatuuzi. Si ya kwetu. Kwa hiyo tusingependa tufike huko. Ningependa tumbaku yote msimu huu, mwenyekiti, muuze. La tatu, nimeagiza upatikanaji wa pembejeo kwa wakati. Na mkurugenzi mkuu wa TFC huko hapa. Hizi hadisi hizi mwakani naamini hazipo. Yaani wewe ikifika mwezi wa 9 hivyo vitu havipo, mbolea haipo. Wala usinisubiri nije au nikuite. We tu mwezi wa 10 paki vitu vyako ondoka. Jiondokee mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani taasisi ziwepo zinajua kilimo ni kila mwaka, sio dharura. Tunajua mahitaji yetu kila mwaka yapo. Wewe kwa nini usubiri mpaka msimu ufike? Sasa hilo hatutalivumilia na hilo sitakubaliana nao. Kwa hiyo mimi naomba hilo mulisimamie. Upatikanaji wa pembejeo, mwaka jana mpaka waziri mkuu ameenda kushughulikia. Mwaka huu nimeletewa listi ya mbolea zilizosambazwa nchi nzima. Ukija huku uhalisia hizo mbolea hazipo. Hao watu ni Watanzania, wana vyoo vizuri, wanakula vizuri, wanaua kilimo, wanawaua maisha ya wananchi, eti tuwachekelee. Hao ni wakuwachekelea? Hao ni kufikiria mbali. Na katika hilo mimi nataka niwaambie, niko very firm. Hilo nitafikiria mbali. Tumekubaliana malengo ya muda mrefu. Utafutaji wa masoko. Tumesema lazima mtafute masoko mapya. Na mtafute viwanda vipi? Nimeshaagiza. Sasa mje mseme hajapatikana. Mje mniambie hivyo hawajapatikana. La pili, kuhakikisha kuwa kwa ubia na ushirikiano wetu mnajenga kiwanda kipya cha kuchakata tumbaku ili kutoa ushindani wa gharama za uchakataji wa tumbaku. Hayo niliagiza. Sitaki kusikia kama ilivyo kwenye mbolea. Kwenye mbolea kuna wawekezaji walikuja kujenga kiwanda cha mbolea. Wana miaka 6 mpaka leo hawajapata hata kibali kimoja. Wanazungusha, anaenda kwenye ofisi hii, anaenda kwenye ofisi hii, wanarudi, wanaenda huku, wanarudi. Are we serious? Tunataka kujenga uchumi kweli nchi? Hatuwezi kuruhusu hivyo. Mimi nimewaambia, mnataka kujenga kiwanda cha, mmesumbuka miaka mingapi hiyo? Haya, tutengeneze action plan. Mpaka mwezi wa pili tuwe tumefanya nini? Mpaka mwezi wa tatu tuwe tumefanya nini? Na mimi nasimamia action plan. Hatuwezi kuendelea kuimba hivyo. Na unafiki mwingi unakuwepo. Nchi hii tumefika hapa ni kwa sababu ya unafiki na uzembe na kutokuwajibika ipasavyo.